Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Mungu.
Amen.
Na Mungu
Msomaji mzuri, karibu. Tuko na somo ya mzuri leo ambayo tunataka enda kujifunza juu ya kulipa deni kwa gharama yoyote ile. Kulipa deni kwa gharama yoyote ama kulipa madeni kwa gharama yoyote ile. Karibu kwa kitabu yetu ya Mathayo sura ya 18 25 mpaka 35. Karibu kwa msomaji mzuri sana.
Nasoma kitabu cha Mathayo
Kitabu ya Mathayo
sura yake ya 18
mstari wa 25 mpaka 35. Tuko na mistari 10.
Mstari wake wa 25 hadi 35 tunasoma katika uwezo wa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen, amen.
Naye alipokosa samani nimepotea. Naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyo navyo, ikalipwe ile deni. Basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akisema, Bwana, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni. Mtumwa yule akatoka akamwona mmoja wa wajoli wake aliyemwia dunia, kama aliyemwia dinari 100, akamkamata akamshika koo akisema, nilipe uwiwacho. Basi mjoli wake akaanguka miguuni pake akamsihi akisema, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Lakini hakutaka, akaenda akamtupa kifungoni hata atakapoilipa ile deni. Basi wajoli wake walipoona yaliyotendeka walisikitika sana, wakaenda wakamweleza bwana wao yote yaliyotendeka. Ndipo bwana wake akamwita akamwambia, wewe mtumwa mwovu, nalikusamehe wewe deni ile yote uliponisihi. Nawe je, haikukupasa kumrehemu mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu wewe? Bwana wake akaghadhabika, akampeleka kwa watesaji hata atakapoilipa deni ile yote. Ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda nyinyi msiposamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake. Mungu atuhurumie.
Bwana Yesu atusaidie. Ya nakumbuka neno moja ambayo tunajua shindana na mjakazi wa Mungu mama yetu Mama Julita pale Alemanya. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, papa, amen.
Kanisa, unajua sisi ni jamaa, na nikisema niseme maneno yote ya Mungu kama gisi navyoandikwa hapa, kuna watu watalumia,
Useme tu
watayua tu kama ni wao njo niko na ubiri,
Hakuna papa.
ijapokuwa Biblia ni neno la Mungu.
Ndiyo, waambie tu.
Na hii maneno iko wazi, iko wazi, iko wazi, iko wazi sana.
Ninakasirika na kupiga. Amena.
Ukumbuke tu.
Amena.
Na sijue kama utanielewa, ninakuombea Mungu na ninaliombea pia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, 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 amen.
Nakumbuka mwimbaji wa zamani pale Goma, mwacheni imbe, Bwana ameniokoa. Haleluya.
Waza deni Bwana amezipasua.
Ah,
Imani niliyehubiri sasa nitaihubiri.
hey. Bwana Yesu asifiwe. Mwacheni imbe, Bwana ameniokoa. Barua za deni Bwana amezipasua. Imani niliyoharibu sasa nitaihubiri. Kisha mwimbaji anaongeza, ye ule mmabanga haogope majiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Amen, amen, amen.
Watu wa Mungu, kanisa la Mungu, sisi wenda mbingu, lisikilize neno la Mungu. Bwana Yesu akusaidie, Bwana Yesu anisaidie, Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Amina.
Ukisoma hiki kitabu cha Mathayo sura yake ya 18 na kualika uanze mstari wa kwanza, Yesu anasema maneno mengi, na probleme ilianzia juu ya watoto wadogo. Yesu anasema msipofanana na watoto wadogo hamtaingia katika ufalme wa Mungu.
Eh,
Mungu atuhurumie kabisa.
Na nikisema kwa lugha yenyewe naweza kueleweka, niseme hivi
yes.
kwa Swahili yenye konyepesi, kwa lugha yenyewe naeleweka sana, na kwa wenzetu wenyewe wametutangulia. Unaweza kuuliza mtu, mnatoka kwa ibada? Ule mtu atakwambia neno moja, atasema tunatoka kupunguza deni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amena.
Amen.
Hii kukusanyika yenye tunakusanyika inakuwa ni deni ama ni madeni yenye tunajua kulipa.
Aho.
Kila tendo ambayo tunatenda katika Mungu ni kulipa tu, ni kupunguza, na bado hatujafikia kulipa yote. Ingelikuwa ya kwamba tumekwisha kulipa yote, kama hakuna mahana ya kuwa na ibada tena, kama hakuna tendo lingine ambalo tunaweza kufanya katika Mungu. Lakini kwa kuwa Bwana ametusamea yote, anatuhurumia juu ya yote, njo maana kila wakati unatuona tuko kwa njia ya ibada kwa kumtumikia Mungu. Kanisa, chungana na hii maandiko matakatifu sana, na wakati mwingi ninarudilia hili neno tena, ninairudilia leo. Bwana Yesu akupe nehema.
Amen.
Kuna wakati tunaakize bandugu yetu, tunasema wao njo wako chanjo juu ya maisha yetu, na tunaweza kuwashtaki katika njia ya uchawi, tunawashtaki katika njia ya ulozi, na tunasema wao njo wamefunga maisha yetu, wao njo wanaekalia maisha yetu.
Ndiyo.
Lakini nataka kuambia ile yote na kuweka ni malalamiko ya babebe spirituel ya watoto wachanga wa imani, njo akingalika na kizaka familia, Akingalika nonaka batu banakuwa na mamlaka juu ya maisha yake wala juu ya mili yake. Lakini wakati wowote unaweza kuishi neno. Nakwambia hakuna uchawi juu ya Yakobo wala hakuna ulozi juu ya Israeli. Hakuna, haipo. Na hakuna yeyote ambaye anaweza kuwa na mamlaka wala nguvu kwa ajili ya mwili wala maisha yako. Na ikiwapo naweza ingia muvifungo, ni kwa sababu ya kutokuliishi neno la Mungu. Tena ukisoma mzuri hapa kwa 25 kwa tulianzia, sababu huyu baba alikuwa na deni, na wakati alikuwa na deni ya kampuni, sikiliza maandiko matakatifu inasema wamkamate yeye na mke wake na watoto wake, watupwe wote mabusuni, wafungwe wote juu ya deni ya baba. Ndio maana mimi nataka kukuambia hivi kanisa, wakati hautake kujitia sincere muneno la Mungu, hautake kujitia sincere mu maisha ya kiroho, hautake kujitia sincere mukazi ya Mungu, usiwaze uko najitesa mwenyewe na uzao wa kiuno yako uko naitesa. Uko natesa mume wako, unatesa mke wako, unatesa watoto wako, unatesa familia yako. Usiwazie ya kwamba gisi ya umtumikie Mungu katika kweli na haki, uko najisumbua peke yako. Ujue kama wewe Mungu anakuona pia na anaangalia ile familia. Sikiliza, na wakati aliposamehewa, familia yake pia nayo ilisamehewa. Ndio maana mimi nataka kukuambia hivi, jitie mkweli katika neno la Mungu.
Amen.
Amen.
Ingia profondeur muneno la Mungu. Ishi maneno ya Mungu. Maneno ya Mungu ndio inafunguaka mtu. Wakati mtu unaishi neno la Mungu, lakini wakati hauishi neno la Mungu, Mungu mwenyewe anakamataka charge. Nisikilize, nipatie masikio, nipatie akili kuwa hapa. Bwana Yesu anakuita katika magharibi ya leo.
Amen.
Na ikiwepo Mungu atatupa neema, nitasema maneno makubwa, nitatamka maneno ya uzima, sababu nacheza na wokovu. Haujue thamani ya wokovu, haujue valere ya wokovu. Au wana wazee kupata wokovu iko mchezo. Kupata wokovu ni gharama. Bwana aliacha mbingu za mbingu za utakatifu wote. Aliona kwake kuwa sawa na Mungu sio kitu cha kugangamania, sio kitu cha kushikamana nacho. Akaacha mbingu akashuka, akakubali kuzaliwa kama vile mtu, akakubali kukomaa kama vile mtu, akalelewa kama vile mtu, sababu tu mimi na weye tupate wokovu. Sasa weye wakati unapata wokovu unaikamata ni kitu ya kawaida na hauone thamani yake. Na kila wakati niko nalia juu ya bandugu yetu Babulaya, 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 Babulaye, bandugu yangu Babulaye. Nitasema busiku, nitasema mchana. Wewe ukitaka uniue hakuna probleme. Vyenye vikitaka vinitokee hakuna probleme. Nimekubali, nimejiangaje. Nilisaka jiangaje, nilisaka kubali wito. Na ninakwambia sitayapungukia, nitayatumikia busiku, nitayatumikia mchana nefiske tu, kama kunaweza kuwa mtu yeyote ambaye anaweza kusikia, kama kunaweza kuwa mtu yeyote mwenye anaweza kunisikiliza ili apewe na apate neema, nafsi moja ikitubu na kupata kuokoka mbinguni ni shangwe.
Mama Berta mute.
Ndio sababu na kuita mama, na kuita baba, na kuita kaka, nasema mkuwe hapa ulisikie neno la Mungu.
Amen. Amen.
Acha mamiali kubatu,
Amen. Ndiyo.
acha mamiali kubatu, uangalie unamtumikia Mungu namna gani,
Mm. Mm.
Mm.
unatembea namna gani mbele za Mungu.
Mm.
Mpaka leo kingali kunonaka batu njo wanaikalia maisha yako, lakini unashindwa kuona gisi umekalia wokovu, unashindwa kuona gisi umekalia njia za wokovu, unashindwa kuona namna gani mimi namtumikia Mungu, namna gani niko mbele za Mungu, namna gani ambayo nimejipositione mbele za Mungu.
Mm.
Unashindwa kuona hile. Bali nilogaka, bali nilogaka, njo shaka kuwa siloga toka pale na maushuda wenye abuna maana, abuna kichwa, abuna migulu, bali nisimamiaka, bali nisimamiaka. Yoho, nani mwenye alikwambia tusimame na weye? Simama na weye, kama alikusimamiaka naona simama. Utabaki unekala chini namna gani unasaka hiyo kama alikusimamiaka?
Hapo kabisa.
Bali nikaliaka yo. Sasa bakisha bali kukaliaka wewe unafanya nini? Njoo nitabakia tu bana nikaliaka, one kama haueneze kunakosa mavirgil na mapointi mkichwa yako. Bo nibakie tu bana nikalia juu ya nini?
Amen.
Juu ya nini?
Mm.
Napashwa kusimama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, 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 amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Cha ajabu mimi naanza sasa evangelist, nashindwa kusema neno la Mungu.
Sema baba, sema. Mm.
Batu ya Mungu, turudie kidogo.
Mm.
Ndiyo.
Deni ni nini? Deni ni nini? Si deni tu.
Mm. Kama ni kula vya watu.
Deni
Mimi
Mm.
karibu kama unaweza weza kutafsiri deni.
ahadi ni de promesse iko deni. Kukopesha ni deni.
Deni ni kitu ambacho ulichukua kwa mtu alafu ukawaahidi utamrudishia, ndo deni.
Njo deni.
Ah,
Sasa na hii kwa kadiri gisi unasikia historia.
ahadi pia nayo ni deni.
Aye Yesu anageuze maneno. Petro anamuuliza hivi, Bwana, ni halali mutu kumsamea mtu mwingine mara ngapi kwa siku? Njo kwa kulianziaka hii problem.
Mara saba mara 17 na saba. Mm.
Njo kwenye kulianziaka hii problem.
Mm.
Yesu, Petro anamuuliza hivi, Bwana, ni halali ni mara ngapi mtu anaweza kumsamea mtu mwingine? Yesu anasema hivi, lisikie neno la Mungu, lisikie neno la Mungu.
Mara
Mimi naingia neno la Mungu sasa.
Ndiyo.
Mm.
Yesu anasema hivi, palikuwa baba ambaye alikuwa na kampuni yake,
Mhm.
Ndiyo.
na wakati ule bakaanza kufanya inventaire, bakaanza kufanya hesabu ya kampuni,
Mm.
bakamkutana baba umoya ako na deni ya 10,000. Mwenye kampuni akasema, mumukamate ule na mumutie mumabuso afungiwe, mukamate mke wake na mkamate batoto yake, mbatie kwenye prison bafungiwe, batumikie ile pesa ambayo waliokamata. Lakini yule baba akasiplie, akalomba huruma, akasema sitaweza kulipa ile deni, unipe muda Unipatie wakati, nitaendelea kulipa ile deni polepole. Ule bwana mwenye kazi, sababu ni mwenye huruma, akasema ale mumufungue, mumwachilie.
Ah.
Lakini wakati walipomwachilia tu, akafanya hatua kwenda mbele, akakutana sasa kuko mwingine naye mweko na deni yake, yeye banamsamea 10,000, anakutana mwenyeko na deni ya 100.
Mm.
Na wakati alipoona ule ndugu ambeko na deni ya 100, akamwambia nilipe deni yangu. Akapata kumubana, Biblia inasema mpaka akamsonga koo, akamubana kabisa, akamwambia nilipe deni yangu. Huyu ndugu akamwambia, Bwana nihurumie, nitatafuta nipate kukulipa deni. Lakini huyu ndugu akasema, hapana, sitakuachilia mpaka unilipe deni yangu. Kisha kukawa watu wenyewe waliona ile tendo, wakajiambia hivi, huyu bwana wetu amemsamea 10,000, kwa nini yeye ameshindwa kuhurumia mtu ambaye iko na deni yake ya 100? Wakarudia wakamwambia ule bwana, ule tajiri, ule mwenye mali, bakamwambia hapa tuna huyu ndugu mwenye unatoka kusamea anakutana na ndugu yake mwenye kuwa na deni ya 100 tu, lakini amekataa kumsamea. Bwana akasema kweli, mwende mumkamate. Bakaenda bakamkamata tena ule ndugu, ijapokuwa alikuwa naisha kusamehewa,
Mhm.
Mm.
lakini sababu yeye alishindwa kumhurumia mwingine, Biblia inasema ya kwamba bakaamuru baende tena bamkamate na kupata kumrudisha kwenye mabuso. Ndugu yangu, fahamu hivi, kila tendo yenye Mungu amefanya kwetu ametukopa,
Ndio.
nayo ni deni. Wokovu tulio nayo ni deni, na wakati hautake kutumikisha wokovu ambao Bwana Yesu alikupatia, na majorite yetu, wengi wetu, wakati tunafika huku Bulaya tumesahau, hatujui ya kwamba tendo ambayo Mungu amefanya kwetu ni sababu ya huruma yake. Mungu anatutendea vitu vya mingi. Mungu anatuhurumia juu ya vitu vya mingi.
Ndio. Mm.
Wakati tulipomuomba, ukiangalia maisha yako au kukuwa unastahili kanisa la Bwana,
Amen. Mm. Amen.
unaweza kuangalia ujikompareti na watu wengine, utakuya kutana ni huruma ya Mungu tu, sio sababu ya utakatifu, sio sababu ya uzuri, sio sababu ya wema, sio sababu ya matendo ya haki, sio sababu ya gisi wengine banajua kujidanganya.
Amen.
Mi nilifikia, niliwahi kutoa, mie nilifikia sababu ninaimba, ndio sababu niliombaka Mungu na Mungu akanileta Bulaya. Hatuna msingi wowote wa maisha ambao tunaweza kujigamba ama tunaweza kusema ikiwepo Bwana alinitendea hivi ni sababu mimi nilifanya hivi. Ikiwepo Mungu ametutendea ni sababu ya huruma yake, na sisi ni sharti na lazima kuwahurumia wengine.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen.
Amen. Amen.
Mm. Amen.
Ile nye Bwana amefanya, ametukopa,
Ndio.
Ndiyo.
anatufanya sisi kuwa hazina yake.
Amen.
Na kama ametufanya sisi kuwa hazina yake, ni sababu na siye tuwatendee wengine.
Amen.
Au yasikia mzuri, twende kwa kuandiko moya.
Mhm.
Atwende kwanza kwa Wafilipi mama sura ya 4 mstari wa 19. Nataka tukamate Biblia sote.
Mhm.
Tukamate Biblia sote, Wafilipi sura ya 4 mstari wake wa 19. Twende kwa pale, nasema nini mjakazi wa Mungu?
Mm.
Karibu mama, Wafilipi kisha Waefeso, Wafilipi.
Mm.
Nasoma Wafilipi sura yake ya 4 na mstari wake wa 19. Nasoma katika uwezo wa jina la Yesu Kristo.
Amen.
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 Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Amen.
Na Mungu wangu atawajazeni kila munachokihitaji
Amen. Amen.
kwa kadiri ya utajiri wake. Manake Mungu njo tajiri,
Mm.
Mungu njo mwenye mali yote.
Ndiyo.
Dunia na kujaa kwake ni mali ya Bwana.
Mm.
Nifate mzuri. Ikiwapo unaweza kutumika, ujue tu ile afya yenye Mungu amekupatia ni utajiri wa Mungu.
Amen.
Ikiwapo unaweza kusoma,
Mm.
usione kama pesa ni masomo imekulipa, lakini ujue patron ni Mungu, sababu angaliki na kukirimia ile afya yenye uko nayo.
Amen.
Yeye ndio tajiri wa mambo yote, ni Mungu.
Mm.
Sasa dunia kwa kutokuona inapiganisha, dunia kwa kutokujua inalite, sababu Antikriste anapenda kufifilisha uwezo na uwepo wa Mungu duniani. Njo analetea watu vitambala, anakufunga kumecho. We unaona ulisoma kwa elimu yako ndio sababu, unaona kwa familia yenye ulizaliwa ndio sababu, lakini unashindwa kuona Mungu, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye anasema hivi, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu.
Amen.
Tajiri wa mambo yote ni Mungu.
Mm.
Amen.
Kama tuko ni Mungu, kama tunakula ni Mungu, kama tunalala ni Mungu, kama tunalamuka ni Mungu.
Mm.
Ndio.
Naweza kukuambia hivi kanisa, gisi huko ni Mungu.
Amen.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen. Amen. Mm.
Ni Mungu ndio tajiri wa mambo yote.
Ndiyo.
Ndio.
Kama uko na ile pumzi ni Mungu.
Ndiyo.
Kama unapumua ni Mungu.
Mhm.
Ndio.
Kama unaingia unatoka ni Mungu.
Ndiyo.
Mhm.
Kama una afya ni Mungu. Chochote kinaweza kuwa nacho, uone Mungu juu ya mambo yote.
Amen.
Lakini shida ni hapa, wewe unashindwa kugundua ya kwamba ni Mungu.
Mhm.
Unaona dunia, unaona watu, unaona akili, unaona nguvu, unaona mayele, unaona mauwezo na makapasite zenye uko nazo.
Mhm.
Ni uongo wa shetani ambao amepanda na kujenga ndani yako. Lisikilize neno la Mungu, naenda kumalizia kwanza leo. Ndani kanisa la Mungu ni ile kitu ambayo unapewa na kupata kurudisha.
Mm.
Okovu ambao tulipewa, hatukupewa okovu ya bure, hapana.
Mhm.
Usijidanganyike kama tuna okovu ya bure. Okovu inatumikiwaka,
Ndiyo.
okovu inajua kutumikiwa, na wakati wowote kama utatumikia okovu yako, haleluya.
Mm.
Kula kwetu ndio tulikuwaga tunaimba hivi sasa tunaanza enda kubatiziwa juu hivi vya kwanza enda batiziwa leo mu makanisa vinakuya hapa nyuma nyuma. Tulikuwaga na nyimbo ufurahie okovu, kwani nimeokolewa. Ni kusema hivi kanisa la Bwana, okovu ama utumikie okovu, kwani tumeokolewa. Na ngome kuna piga tena ama magarso ya kibembe antasio banavuma na ngoma tidi tidi, banapiga ngoma bale watoto Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Okovu tumeipata kwa bure,
Mm.
lakini baraka tunaitumikia.
Amen.
Sasa na kwa kadiri ya gisi vyenye huko, kama macho yako haitajua kumhurumia mtu ama kuhurumia wengine batu ama kuona gisi niko ni uwezo wa Mungu, ni Mungu amefanya hivi hivi, niko ni sababu ya Mungu. Ndio maana wengi wetu wanafika Bulaya wanalala. Wengi wetu wanafika Bulaya wanaona hakuna mahana yoyote ya kumtumikia Mungu.
Mm.
Nimtumikie Mungu juu ya nini? Nimtumikie Mungu sababu gani?
Mhm.
Mbo niko nafanya zambi gani? Na mwingine anasema nikikala tu hapa mimi nafunga macho, na mwingine anasema mbo mimi naombaka na familia yangu, mimi nasikia mimi natosheka. Na kuambia kanisa, Biblia inasema ya kwamba tusikose kukusanyika na wengine kama inavyokuwa kawaida ya watakatifu. Lakini sababu shetani amefunga batu, na unasikia mtu amejifariji na anajipatia moyo, na banafika hapa Bulaya mbele ya kulala banakusanyisha mabiti buwili butatu pale, mkuye hapa, banafunga macho Mungu Baba katika jina la Yesu.
Amen.
Lakini unakuya kutana habana wakati ya kukusanyika na watu wengine, na ile ibada yenu yenye mnafanya haiwezi kuwa na uwezo wa kumbuluta mwingine mtu apate kukuya kwa Kristo. Ujue ya kwamba unashindwa kuhurumia mwenyeko na deni ya kidogo, japokuwa Mungu ametenda mambo makubwa kwako. Hauna ile wakati yenyewe unaweza kumhubiri mtu, hauna ile wakati unaweza kumtafuta mtu, hauna ile wakati unaweza kumleta mtu mwingine kwa Kristo, hauna ile wakati ya kushawishi roho ya mtu mwingine ipate kumjia Kristo. Wewe umekutana umetosheka, wewe unakutana umeenea, wewe unakutana haujali mambo mengine, sababu umeshafika Bulaya.
Mungu akuhurumie kabisa. Mm. Mm.
Kazi yako tunajua, asubuhi nitaomba, mbele ya kulala nitaomba, unatosheka na unaona ya kwamba unaingiza amani katika maisha yako. Nataka kukwambia deni zote ulizo nazo kwenda ulipe.
Amen.
Uko na deni ya wokovu.
Amen.
Bwana ametupatia wokovu, haiko kwa bure. Mungu ametupatia wokovu si sababu tukie tuikale.
Amen.
Mungu alitutuma Bulaya si sababu ya kuya kwenda kwa masomo za ma SFI.
Ah, yes, Lord.
Na bandugu yetu banalala mabitanda. Uko nakutana batoto biko nalamkia telefone na banalalia telefone. Niko nasema hivi, masomo ifunguliwe mbio, sababu uko nakutana batoto habana distraction ingine nakuwa ni matelefone na kadhalika.
Mm.
Na unakutana na batu bakubwa ni hiyo, hana wakati isipokuwa yenye nambeba wakati ni telefone.
Ndiyo.
Na hii telefone ni mlango wa kwanza kumbeba mutu kuzimu. Hautanidanganya. Hii telefone ni ibilisi mkubwa, telefone ni shetani mkubwa, telefone ni mapepo mkubwa.
Ndiyo.
Kwa kadiri ya jinsi unavyoitumia na kuambia, unabeba shetani msakame, unatiaka shetani analala karibu ya kichwa yako, unabeba shetani mfuko yako, shetani yuko naye kwa kadiri ya gisi tu unavyoitumia, lakini ujue ya kwamba una deni mkubwa ya ajabu, na ni deni ya wokovu inalomba kupata kuitumikia na kuilipa kila siku inachoitwa leo.
Mm.
Kanisa la Mungu, tuwaite watu, tuwalete watu kwa Kristo, tujue ya kwamba kama tuko gisi tulivyo ni Mungu amepata kufanya, na maisha yetu ni lazima, maisha yetu ni sharti tupate kumtumikia Mungu katika kweli na haki. Mungu atakuwa ametubariki, na ukienda kinyume ya hile utakuwa umejifunga mwenyewe na macho yako itabakia mazinga hombo kila siku. Uko naona bachawi, uko naona balozi, uko naona mapepo, uko naona mashetani, uko naona kuzimu, uko naona balikutupiaka mikoshi, uko naona benye biko na balikutupiaka bala, uko naona be balikufungaka, be balisemaka neno ku maisha yako, be balisemaka maneno ku familia yako. Ijapokuwa mlozi mkubwa wa maisha yako ni weye mwenyewe, sababu umejua njia ya wokovu, umesamehewa na Bwana, Bwana amekuhurumia. Ndio sababu amekutendea miujiza, ndio sababu amekuleta, amekufikiza hapa, lakini umeshindwa kuona ya kwamba nacha na mie nipate kumtumikia Mungu katika roho na kweli. Na wakati unapojifungua unajitoa kwa Mungu, Mungu atamwaga huruma yake juu yako, juu ya mume wako, juu ya mke wako, juu ya watoto wako, juu ya wazazi wako, juu ya mahitaji ambayo kuko nayo. Sababu ya ile tunaitwa kulipa deni kwa gharama yoyote. Tutamtumikia Mungu usiku, tutamtumikia Mungu mchana, tutamtumikia Mungu kwa nguvu na akili tunayokuwa nayo. Mungu abariki machache, tuendelee kesho katika jina la Yesu Kristo. Amena.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen,
Barikiwe baba, barikiwe kwa neno mzuri.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu.